Naam, wiki mbili zilizopita nilikuwa nchini Marekani na huko nilikutana na mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Nteze John Lungu na kufanya naye mahojiano ambayo sasa yatakujia hapa Azam TV kama ifuatavyo.
Nteze Johnson John Lungu ni mshambuliaji aliyewika katika soka ya Tanzania miaka 1990 akiibukia klabu ya Pamba ya Mwanza kabla ya kwenda kutamba zaidi akiwa na Simba ya Dar es Salaam. Kwa muhtasar, hii ndiyo historia ya mchezaji huyo.
Mimi nimezaliwa Kigoma, mimi ni Muha, mamangu anaitwa Regina Poteme na babangu anaitwa John Lungu, japokuwa alifariki nikiwa bado ni mdogo kabisa, nikiwa na mwaka mmoja. Hiyo ni mipango ya Mungu. So nimesoma katika shule ya Mzimuni Dar es Salaam. Baada ya hapo nikahamia shule moja inaitwa Kaliwa Primary School iko Tabora, wilaya ya Urambo. Na baada ya hapo nikaendelea na masomo ya sekondari katika shule ya Buruba Secondary School ambapo iko katika mji wa Shinyanga. Na baada ya kumaliza form 4, kwa bahati nzuri nilikuwa napenda sana niendelee na masomo na nashukuru Mungu nilikuwa najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu katika masomo, lakini mpira nao ulichukua pia nafasi yake. Baada ya kumaliza masomo kulikuwa na timu mbili za ligi daraja la kwanza zilikuwa ziko tayari pale Shinyanga zikitaka kunisajili, na moja ni timu ya Pamba ya Mwanza na Majimaji ya Songea. Lakini kwa kuwa nilikuwa na hamu ya kuendelea na shule, niliona ni vizuri kwanza niende Mwanza ambao ni karibu. Matokeo ya shule yatapokuwa yametoka, basi naweza nikarudi nikaendelea na shule. Lakini baada ya kwenda Mwanza naona mpira ulichukua nafasi kidogo zaidi ya masomo, kwa hiyo nikaamua niendelee na shughuli ya mipira. Na baada ya hapo nikacheza Pamba misimu kama mitatu au minne, nikajiunga na Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Na baada ya hapo nimeenda sehemu nyingi kwa kweli za katika kutafuta maisha ya kisoka.
Pamba ya Mwanza aliingia mwaka gani na hali ilikuwaje kwa ujumla?
Pamba niliingia 91 baada ya kuwa nimemaliza secondary school straight nienda Pamba. Although nilikuwa najitahidi na nilikuwa na uwezo wa kucheza mpira, lakini kile kikosi cha timu ya Pamba kilikuwa ni kikosi ambacho kinatisha na nilikuwa kikosi kikubwa Tanzania. Kulikuwa kuna wachezaji karibia 9 au 10 wa timu ya taifa, na katika kuchagua kati ya Majimaji na Pamba, watu wote bora uende Majimaji angalau unaweza ukapata nafasi ya kucheza. Lakini mimi niwaambia hapana, nitakwenda Pamba, nitaona itakuwaje. Kwa hiyo nilikuta kikosi ambacho yani huwezi kufikiria kama unaweza hata kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo lakini nilijiamini nikasema let's go and see. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa mwanzoni. Ni kikosi ambacho kilikuwa kinafanya vizuri, ni kikosi ambacho wachezaji walikuwa na uwezo, wana vipaji vya ukweli, na ilikuwa si rahisi kupata nafasi katika ile timu. Lakini nashukuru tulipofika mechi nahisi ya kwanza tulikuwa tunapambana na Yanga pale Kirumba, na hiyo mechi nakumbuka makocha walituweka wageni wengi kwa hiyo game, na kama unavyojua unatoka kwenye secondary school and then mechi yako ya kwanza unapambana na Yanga, na unajua wachezaji wa kipindi kile walivyokuwa, wachezaji ambapo wachezaji wenye ushindani mkubwa na ni wachezaji hawana huruma wala nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini niliweza kumudu mpaka mwisho wa kipindi cha pili nilikuwa substituted, lakini nahisi wachezaji wenzangu wengine walitolewa mapema sana, hawakuweza kumudu.
Alijiunga na Simba akiwa anatakiwa na Yanga pia. Nini kilimvutia Msimbazi na aliwakwepaje wanajangwani?
Nilipokuwa nikija Dar es Salaam, hasa napokutana na Pamba labda na Simba, kunakuwa watu tayari wameshakata tamaa kwamba Nteze hawezi kufanya kitu chochote. Na baada ya kuwa pale kambini Arusha na kipindi kile kuwa kuna wafadhili ambao walikuwa wanasaidia sana hizi timu mbili, na ilikuwa wakati ambao tulikuwa kwenye kambi ambao nilikuwa nasikia kwamba mkuu wa pale kambini alikuwa anaipenda Yanga, kwa hiyo Yanga walikuwa na nafasi kubwa ya kuja kusajili mtu yeyote wanayemtaka. Tulikuwa ni kambi ya jeshi. Kwa kuwa mimi nilikuwa kipindi kile msimu uliopita nilikuwa natakiwa nisajiliwe na Simba, lakini Kwa sababu Pamba walisema hapana, huyu bado kijana mdogo, ngoja baki kwanza, endelee na kusaidia timu ya Pamba, msimu unaokuja basi tunaweza tukamruhusu aje ajiunge na Simba. Kwa hiyo nilikuwa sina kabisa wazo labda kuangalia kutafuta timu nyingine, na Yanga walivyokuwa wanakuja pale ilikuwa ni kujaribu kunishawishi, lakini si kitu ambacho kilikuwa kinawezekana. Japo walikuja, ni kambi ambayo watu walikuja na hela nyingi sana, nakumbuka nyingi sana, na nakumbuka wakati huo Azim Dewji alikuwa yuko safari ya nje. Kwa hiyo Simba walikuwa hatuna mtu yeyote, lakini niliweza kuvumilia kwa sababu nia yangu kubwa ilikuwa ni kuchezea timu ya Simba. Kwa kweli nilikuwa Simba, nilikuwa na msimu mzuri sana wa kwanza, na unajua mechi zangu nyingi za Simba nilikuwa nachezea nje. Nakumbuka mechi nyingi nikichezea Sudan. Nilifika katika mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, na mechi tulikuwa nachezea nje, tuchezea Khartoum Sudan, na ile mechi zilikuwa zina ushindani sana, na Simba walikuwa wakinisikia tu kwa nimevaa jezi ya Simba nikiwa niko nje, lakini walikuwa na hamu ya kuniona uwanja wa Taifa na ikiwa nimevaa jezi ya Msimbazi. Kwa hiyo mechi ya kwanza pale Simba, I'm sure washabiki walifurahi, lakini also haikuwa ni easy pia. Kuna ushindani Simba kwa wachezaji wenye uwezo, kwa hiyo kidogo itakiwa jitihada za ziada pia kuhakikisha kwamba namba yako umeishika na ukadumu na hiyo namba. Kwa hiyo lakini ni kwa kweli nilifanya vizuri na kila mtu alikuwa ana appreciate mchango wangu katika timu ya
Pamoja na kung'ara sana Simba Sports Club, lakini Nteze John hakuwahi kufunga dhidi ya mahasimu wao wa jadi Yanga. Ilikuwaje?
Unajua mpira sio mchezo wa mchezaji mmoja. Simba alikuwa imeshafunga magoli timu nyingi sana. Ikiwa sina bahati nicheza na Yanga sijawahi kuifunga. Kwa hiyo ilikuwa inaita question mark kwa watu. Why? Kwa nini hawafungi Yanga? Lakini mpira ni nafasi. Inawezekana zile mechi zinakuwa ni za tension kubwa na nini, saa nyingine upate nafasi na nini. Kwa hiyo sijapata nafasi ya kufunga Yanga, lakini nilikuwa natoa mchango na kwa mwingine kuweza kufunga. Niliondoka Simba kwenda South Africa mwaka 95 na nilinunuliwa rasmi na timu ya Kwakwa Stars, na nilienda kwa ruhusa na baraka zote za washabiki wa Simba, na ulikuwa ndio mwisho wangu, msimu wa mwisho kucheza Simba baada ya kuwa nimetoka Pamba. Wakati ule mpira ulikuwa kama tunavyojua, ilikuwa ni mapenzi zaidi, kama ni ushabiki. Watu wanapenda kumwona mtu fulani kila siku akiwa uwanjani, lakini wanasahau kwamba huyu mtu baadaye anatakiwa aishi kulingana na hii kazi anayoifanya. Kwa hiyo ilikuwa mapenzi zaidi, na sisi tulikuwa hatuna nguvu. Walikuwa wakati huo viongozi wanachukua zile hata hati zenu za kusafiria, kwa hiyo mnakuwa hamna jinsi tena ya kutoka. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana kutoka na kuwa umetakiwa na timu ya nje, na ndio imesababisha wachezaji wengi wa nyumbani wamekaa muda, wana vipaji vizuri vikubwa, lakini wameshindwa hata mtu kutoka kucheza nje.
Pamoja na kucheza Afrika Kusini, lakini pia alicheza Indonesia. Alifikaje huko?
Baada ya kutoka South Africa tulipata meneja pale South Africa na ambaye alikuwa amecheza timu ile ya Cameroon iliyocheza kombe la dunia kipindi kile, naye nimemsahau jina kidogo, lakini alitufanyia mpango, tukaenda kule tukaenda tukakutana na meneja naye ambaye alikuwa ni anaitwa Kezak Mabwan Kezak, ambaye naye alikuwa ni mmoja wa wachezaji waliocheza kombe la dunia kipindi kile cha kina Roger Milla na wengine. Kwa hiyo yule ndio tulifikia pale na ndio alituorganizia kupata vilabu vya kuchezea pale Indonesia. Indonesia nichezea timu inaitwa Persikabo. Ni timu ambayo tulifika msimu ambao ligi ya daraja la kwanza ilikuwa imekwisha. Kwa hiyo ilikuwa wanaendelea na ligi daraja la pili na ilibidi tuingie pale, na ile timu nilipandisha daraja na ni uwezo wangu kweli ulionekana kila sehemu. Nilipata ofa nyingi sana nilipokuwa Indonesia, na kama Mungu angebariki ligi ya pale ingeendelea, basi nahisi ningekuwa mbali sana, kwa sababu nilijitengenezea jina zuri sana katika nchi ile. Kipindi kile tuliondoka wachezaji watatu wa Tanzania, kulikuwa kuna Alisha pamoja na Idipazi, kwa tulienda pamoja na wote tulikuwa na timu kule. Kuna kipindi kwanza ligi ya Indonesia ilikuwa imesitishwa kutokana na vurugu za kisiasa. Kwa hiyo mimi baada ya hapo niliondoka, sikurudi tena Indonesia. Na baada ya hapo kwanza walistopisha michezo kwa muda mrefu sana, karibia hata miaka miwili kwa mna ligi inachezwa pale. Pia nilipata nafasi ya kwenda kufanya majaribio Hong Kong. Baada ya pale nikawa nimefuzu na nikawa nimenunuliwa na timu inaitwa Sanhe.
Kama nilivyosema toka mwanzo, uhamisho wa nyumbani ulikuwa unasumbua sana. Kwa hiyo ilikuwa inafikia wakati mwingine tunafanya forgery, yani tuweze kusurvive. Kwa hiyo tulitengeneza vibali vya uongo tu vya uhamisho, lakini baadaye vilikuja vikugundulika, tukasimamishwa kucheza. Kwa sababu unapotuma kibali cha uhamisho ya kimataifa unabidi chama cha nchi ambacho kinapokea kinashukuru kwamba tumereceive hii kitu. Sasa ilipofika nyumbani walivyotuma, watu walikuwa wanajiuliza huyu mtu nani kamhamisha, mbona hatuna habari zozote? Kwa hiyo ilileta kidogo watu kujaribu kufuatilia kuna kitu kipi kinaendelea, sije nikasababisha watu wengine wakawa kwenye matatizo.
Kuna wakati alichukuliwa na Alex Kajumulo kwenda Marekani.
Nilikuja Marekani mara mwaka 1999 kwa kujiandaa na majaribio. Tulikuwa tunatakiwa kwenda kwenye majaribio Ulaya. So tukafika hapa kwa miezi mitatu tukafanya mazoezi na tulikuwa tuko tayari kwa ajili ya hiyo tryout, lakini haikuweza work out na hatujui ni kwa nini. Nilikuwa niko mimi, Salvatore Edward na Kalmangonga Ongala. Aliyetuleta hapa alikuwa ni Alex Kajumulo, na kipindi kile alikuwa ndo mfadhili wa Kajumulo World Soccer, na sisi tulisign contract na Kajumulo World Soccer kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa tuko chini ya hiyo Kajumulo World Soccer. Nyumbani tunalalamika hatuna wachezaji Europe, hatuna, lakini ni system mbaya nyumbani iliyokuwa, kwa sababu watu walikuwa hatutaki kuwaruhusu wachezaji wakajaribu bahati zao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sitaki kuviongelea kwenye media, ni vitu ambavyo nafasi ilipotea, lakini sijui kama ilikuwa kweli imepangwa hivyo, lakini ni kitu ambacho kinasikitisha. Ilikuwa nafasi ya wazi kabisa, si kwamba umejiuza mwenyewe, unategemea tu ruhusa uende ukacheza, lakini sasa ndio hivyo, tayari upo chini ya contract ya mtu, ilikuwa ngumu kutoka. Kumbuka nimemalizia nikiwa Simba, nikiwa kabisa nguvu sina, nimeshachoka. Nahisi hata washabiki walikuwa wanaona huyu jamaa akapumzike sasa, eh? Inakuwa kama Rooney alipomaliza mpira, huwezi kuzima mpira, huwezi kufanya kitu chochote, ukipiga unaanguka mwenyewe. Kwa hiyo niamua sasa umefika wakati wa kuachia vijana waendelee.
Nteze John aling'ara pia timu ya taifa. Ana kumbukumbu gani nzuri na timu ya nchi?
Niliaga vizuri timu yangu kwa ubingwa. Kwa hiyo ya timu ya taifa ilikuwa ina vipindi tofauti tofauti. Ni timu ambayo kama unavyojua ilikuwa ni timu ya kujitolea, ni timu ambayo unachezea timu ya taifa, ina maana unawakilisha timu yako. Kwa hiyo ni timu ambayo ni whether umepata kitu hujapata, lakini lazima utoe maximum pale. Kwa hiyo ilikuwa ni misimu mingi sana ilikuwa kwenye timu ya taifa, na tulijitahidi kwa kweli, tulijitahidi kufanya vizuri, japo wakati ule maandalizi yalikuwa sio mazuri sana. Ukiangalia kambi zilikuwa nafanya mazoezi yalikuwa ni mazuri, lakini hatuna vifaa. Unajua hizi mechi za kimataifa zinahitaji maandalizi mazuri sana, lakini tulikuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Kombe la Kestrel ilikuwa ni kombe zuri na ilikuwa ni mechi za mtoano, na mechi yetu ilikuwa na timu ya Congo, tuchezea pale Arusha, na mechi ilikuwa ni nzuri sana, na hisi watazamaji walifurahia ile game. Ilikuwa ni very competitive, ilikuwa ni mechi ambayo ni ushindani sana, na wale wa Congo walitufunga goli la kwanza, na baada ya kuwa tumefungwa tukafikia mpaka dakika za mwisho, naona watu walishakata tamaa na walikuja kutusapoti pale, lakini wakaona ndio hivyo, tumewangusha. Watu wakawa wanajiandaa kuondoka, wengine tukiangalia majukwaa watu wanaondoka na sisi tunahuzunika, lakini hatukukata tamaa, tuliendelea kufight mpaka mwisho na tulipata goli la kusawazisha ambao nashukuru nilifunga mimi, nikaona washabiki wanarudi kwa furaha tena kutusupport. Ni kitu ambacho ni kumbukumbu nzuri sana kwangu. Ya, nakumbuka tulikwenda Ghana na timu ya taifa ambapo tulienda kukutana na timu yenyewe wanaitwa Brazil ya Afrika, na tulienda na kikosi chetu cha Tanzania pale na tulionyesha uwezo mkubwa sana, kubwa sana. Kila mtu Ghana ni sehemu ambayo watu wanajua mpira na wanajua kuangalia vipaji.
Na pale watu hawakuamini kwamba hii timu kweli haina hata mtu mmoja anayecheza nje, hawakuweza kuamini. Na nakumbuka ile mechi baada ya mpira alikuja kuulizwa mtangazaji alikwenda na sisi, anamuuliza Kuffour kwamba nani unamhisi katika hii timu anaweza akacheza Ulaya. Na hisi alinipoint mimi na nilisikia vizuri kwamba bado naweza nikaendelea pia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri na nilifunga goli zuri ambalo nalikumbuka liko kwenye kumbukumbu sana. Kwanza kutaja mchezaji mmoja na mwingine ni ngumu. Tanzania ina vipaji, ilikuwa ina vipaji vikubwa sana. Kulikuwa kuna wachezaji wengi sana wana uwezo. Lakini sasa ukiniambia nitaje mchezaji mmoja, naweza nikamchukua labda Edibily Lunyamila.
Baada ya kustaafu soka, Nteze John alikwenda lini Marekani kwa ajili ya kuishi?
Ya baada ya kuwa shughuli za mpira zimekwisha, umri umeenda, kwa hiyo lazima ukawa unajipanga na maisha mengine ya baadaye, ambayo niliamua nikuja tena huku na nikaja nikasettle maisha yangu. Kwa hiyo naendelea na shughuli zangu kama kawaida, niko na familia yangu. So, mimi nafanya kazi ya utumishi kwa sababu na imani Mungu ameniita kuwafikia watu kwa ajili ya injili hii ya Kristo, ili watu waweze kumkubali Kristo, waweze kupewa, kuwa na uhakika wa maisha ya baadaye.
Zaidi ya kazi za utumishi wa Mungu nchini, kuna shughuli nyingine yoyote ya kumwingizia kipato anafanya nchini Marekani?
Sisi kama kanisa, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Kristo anahubiriwa kwa ukweli na kuwajenga waumini ili waendelee kukua kiroho na kumjua Yesu Kristo zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya ibada zetu kwa mwezi mara moja, tunajumuika kama Watanzania wote, tunamtukuza Mungu kwa pamoja, na ndio lengo kuu ambalo tunatufanya sisi tuweze kukutana hapa, Kristo aweze kuhimidiwa na kutukuzwa. Sisi kutokana na watu wanakuwa na makanisa yao ambao wanakwenda kila Jumapili, including mimi mwenyewe, tumeamua kwamba tuwe na service moja kwa mwezi, tukutane pamoja, tumsifu Mungu kwa lugha ya Kitanzania, lugha yetu ya Kiswahili ambayo tumeizoea. Kanisa letu kutokana na shughuli za hapa Marekani, watu unajua mambo ya kazi, watu wana schedule tofauti tofauti, lakini tukiangalia namba ya waumini wote inaweza kufikia 40, 45 mpaka 50, lakini mahudhurio wakati mwingine yanakuwa si makubwa sana kulingana na schedule zinakuwa zinaingiliana za watu, lakini ibada inaendelea na Mungu anatukuzwa kama kawaida, kwa kuwa Mungu haangalii idadi ya watu zaidi, bali anaangalia roho zetu. Je, tuko pale kwa ajili ya kumtukuza yeye na kumpa sifa?
Baada ya kustaafu soka, je, Nteze John anafuatilia mchezo huo unavyoendelea nyumbani?
Kwa ukweli ni kwamba shughuli za mpira kwa sasa hivi sifuatilii kabisa na sijui kabisa habari za michezo nyumbani. Kwanza niko mbali, sina mawasiliano na sasa hivi tunatafuta riziki kwa vitu vingine. Kwa hiyo kwa kweli mpira yani sijui kabisa, wala sijui mpira unaendeleaje nyumbani.
Nteze Johnson John Lungu alizaliwa Disemba 21 mwaka 1978 huko Kalinzi mkoani Kigoma, ambaye alipata elimu ya msingi katika shule ya Mzimuni Magomeni jijini Dar es Salaam hadi darasa la pili akahamia Kaliua mkoani Tabora. Baadaye akajiunga na sekondari ya Buluba mkoani Shinyanga, ambako ndiko umaarufu wake wa soka ulipoanzia kwenye michuano ya shule za sekondari UMISETA, na baada ya kufanya vizuri akasajiliwa na Pamba Sports Club mwaka 1991. Mwaka 1994 alihamia Simba akacheza hadi mwaka 1996 alipojiunga na Kwakwa Stars, sasa inajulikana kama Free State Stars, ambako alicheza hadi mwaka 1998 alipohamia Persikabo ya Indonesia kabla ya mwaka 1999 kurudi nyumbani kujiunga na Kajumulo. Mwaka 2001, baada ya mipango yake ya kucheza Ulaya au Amerika akiwa chini ya umiliki wa Alex Kajumulo, akaamua kwenda Hong Kong kufanya majaribio Sungweng, lakini pamoja na kufaulu, kibali kikamkwamisha kucheza na kurejea tena nyumbani kujiunga na Simba mwaka 2001 na akacheza hadi mwaka 2003 alipokwenda Indonesia. Alicheza Indonesia kwa mwaka mmoja tu kabla ya kurudi Simba mwaka 2004.
kumalizia soka lake chini ya kocha Mzambia Patrick Phiri. Mwaka 2005 akaenda rasmi Marekani kuanza maisha pamoja na mkewe na watoto wake wawili, na kwa sasa ni raia mkazi wa nchi hiyo akiwa anaishi katika jiji la Washington Seattle pamoja na bilionea Bill Gates.
Nteze John Lungu, mmoja kati ya watikisa nyavu hodari kuwahi kutokea katika soka ya Tanzania. Kwa wenye kumkumbuka Nteze John Lungu, alifanya vizuri Simba, alipendwa, ikafika kipindi fulani shilingi 10,000 mashabiki wa Simba wakawa wanaita Nteze. Bwana, hebu nipatie Nteze. Ile Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri kati ya mwaka 93 na 96. Washabiki wa Simba walikuwa fedha za Kitanzania wanazitambulisha kwa majina ya wachezaji wao. Bwana, mlipa Masatu 5,000 hiyo, Nteze 10,000. Namna ambavyo wachezaji wa wakati huo waliofanya vizuri kiasi cha kupewa heshima hiyo. Hii ni changamoto kwa wachezaji wa kizazi cha sasa walioko pale klabu ya Simba, kina Shiza Kichuya, pamoja na kwamba wanafanya vizuri, lakini wajua na changamoto ya kufanya vizuri zaidi ili kwa kumbukumbu kama ambayo ameiweka Nteze John Lungu. Kukumbusha tu kwamba hii ni makala ya mahojiano baina yangu mimi Mahmoud Bin Zubeir na mchezaji huyo katika jiji la Washington Seattle nchini Marekani nilipokwenda huko wiki mbili zilizopita. Naam, kwa sasa nitakuhabarisha machache katika habari za kimichezo, tukianza na ligi ya wanawake Tanzania Bara. Timu ya JKT Queens jana imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya wanawake Tanzania Bara kwa kushinda mechi zote ikimaliza na pointi 42 baada ya ushindi wa magoli 6-2 katika mchezo wao wa mwisho jana dhidi ya ndugu zao Mlandizi Queen uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Kigoma Stars imemaliza katika nafasi ya pili kwa pointi zake 30 ikifuatiwa na Alliance Girls imemaliza na pointi 24, wakati waliokuwa mabingwa watetezi Mlandizi Queens safari hii mambo yamekuwa si mazuri sana baada ya kumaliza na pointi 22 tu. Hongera kwa JKT Queens kwa kutoa taji la ubingwa wa ligi ya wanawake Tanzania Bara. Kombe la Dunia, England itakutana na Croatia katika hatua ya nusu fainali baada ya jana timu hizo mbili kuzitoa Sweden na Urusi. Ilianza England kuibamiza Sweden magoli 2-0, mabao ya Harry Maguire dakika 30 na Dele Alli dakika 58 uwanja wa Samara Arena, kabla ya Croatia kushinda kwa penalti 4-3 kufuatia sare ya 2-2 na wenyeji Urusi uwanja wa Olympic mjini Sochi. Kwa sasa tupate taarifa zaidi kutoka kwa waandishi wetu walioko waandishi wa Azam TV walioko nchini Urusi wakifuatilia michuano hiyo ya kombe la dunia, na taarifa ifuatayo inaitwa na Patrick Nyembera.
Baada ya ushindi wa timu ya Uingereza tumeweza kupata nafasi ya kuongea na mashabiki mbalimbali, na hapa ninaye mmoja mashabiki wa Uingereza ambaye alikuwa katika mchezo huo. How are you?
Very good, thank you. Very good. Very happy.
What's your name, Paul?
My name is Mark.
Mark, from which city in UK?
I'm from Manchester.
Ah, you must be Manchester United fan.
I am very...
Oh, and this your wife?
This is my wife, yes. And she's Russian.
Hi.
Hi.
All right. Today you made it to the semifinals. It had been years since 1990 England made it. How do you feel and how did you see England performance?
I think the England side have got a very young team at the moment. I think nobody knows who they are. People are underestimating England. I think that England are a sort of a quiet sniper, and they're coming in under the radar. I think Southgate has made some very, very wise choices. He took a defeat against Belgium. That was losing a pawn to win the game. He knew that if we lost against Belgium, we would go into a far easier group where we wouldn't face people like Brazil, France, and so I think that he made the right choice there. It was worth the loss. I'm quite happy with that. I think today's performance was frustrating at times. We got two goals. We could have easily got, I've lost count how many goals we could have got. I thought we were very nervous. I think that even now that we haven't reached our full potential, and we're now in the semi-finals. So I think that we're going to see probably Rashford play alongside Lingard. And after that, it's going to be, I don't know, who knows? You know, who knows? I mean, it's been a fantastic World Cup. The outsiders are knocking off the big boys. You know, the small ones are knocking out the big ones. It's incredible. It's been a great World Cup. I think that Russia have done Football proud. I'm very, very pleased with what Russia have done. The press and the back home have been very negative about Russia. I think that what's been put forward and what's gone on has been absolutely fantastic. Russia have done a great job. They've proved the rest of the world wrong. And I just want to say, God save the Queen and rah rah Rasputin.
Now, ameongea vitu vingi sana kuanzia mchezo wenyewe ulivyokuwa, Uingereza ili performance yake katika michuano hii, na kama unavyoweza kuona Uingereza iliweza kucheza na Belgium katika ule mchezo wa mwisho iliweza kucheza vizuri, lakini Uingereza anampongeza sana Southgate kwa kikosi ambacho amekichagua, japokuwa walikuwa wanambeza kwa kikosi ambacho anacho. Kikosi kimeonyesha mchezo mzuri sana, wameweza kucheza vizuri, ingawa walikuwa wameweza kuingia katika kundi ambalo lina timu laini kidogo, lakini waliweza kuja mbele na kucheza na timu ngumu. Na unaangalia michuano ya kombe la dunia mwaka huu, timu kubwa zote big guns zimetolewa, zimebakia timu changa au timu ambazo hazikutegemewa kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya kombe la dunia, na bado anaamini kwamba Uingereza itaendelea kufanya vizuri, na mchezo huu ambao walicheza Uingereza dhidi ya Sweden kutegemea kama itakuwa hivyo, ingawa Uingereza imecheza vizuri na deserve kuweza kupata magoli mengi, hawezi kuhesabu magoli mangapi, ingawa walikuwa nervous kidogo, lakini mwisho wa siku Uingereza imeweza kufanya vizuri. Lakini pia anazungumzia kuhusiana na Urusi, imeandaa michuano hii vizuri sana. Watu wengi kama tulivyoweza kusema nje ya Urusi walikuwa hawatarajii haya ambayo yapo. Hata pia wale wakazi wa nje wapo walikuwa wakitegemea kwamba akija Urusi atakutana na vikwazo na mambo magumu, lakini Russia wameandaa michuano hii vizuri na wameweza kutengeneza kikosi kizuri mno. But the end of the day, as an English fan, one who love football, which team you'd prefer England to meet in the semi-final and why?
Russia, because my wife is Russian.
Oh.
There you go. So if it's a Russian-England semi-finals, we've decided we're going to cut our shirts down the middle. I'm going to wear one half Russia, one half England, one half England, one half Russia. That's the way it's going to be. But anyway, good luck to England.
So
Our hearts will be divided.
God save the Queen.
which team you prefer?
Russia, England, of course.
So you want Russia to meet England?
Yeah, of course, if you can. Yeah.
Now you see a husband and wife here, Russian and England, and I'm from Africa. Unaweza ukakiona kabisa kwamba this is World Cup and World Cup bring people together from all over the world, na hiki ndio ambacho tumekiona. Russia, if England, they're gonna take her off. Wataweka jezi nusu kwa sababu huku itakuwa Urusi, huku itakuwa Uingereza, huku itakuwa Urusi, itakuwa Uingereza. All the best for England and thank you very much.
Thanks for coming to Russia.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Naam, hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kuona wakiongelea kwa upande wa timu ya Uingereza, lakini bado tunao wengi. Je, majigambo yataendelea kuwa hivi? Tutaona pale Urusi watakapomalizana na timu ya Croatia.
Naam. Asante sana Patrick Nyembela kwa taarifa nzuri kabisa kutoka nchini Urusi ambako fainali za kombe la dunia zinaendelea. Tukirudi hapa nyumbani, michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, kombe la Kagame inatarajiwa kuendelea leo kwa hatua ya robo fainali, mechi mbili zikichezwa siku hii ya leo. Mechi ya kwanza Gor Mahia ya Kenya wakimenyana na Vipers ya Uganda saa 10 jioni, wakati mchezo wa pili utakuwa ni kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na AA Sports ya Djibouti saa 1 usiku. Michuano hiyo itaendelea kesho kwa mechi nyingine mbili, mabingwa watetezi Azam Football Club wakimenyana na Rayon Sports ya Rwanda kuanzia saa 10 jioni, kabla ya Singida United kuwakaribisha JKU ya Zanzibar kuanzia saa 1 usiku. Naam, kwa hayo machache niliyojaliwa kukujuza kutoka katika dawati la michezo la Azam Sports, basi ni wakati mwafaka sasa ni kuwageukia wachambuzi wangu kwa mada mbalimbali. Sasa nageuza meza yangu namna hii barabara kabisa, nikiwatazama rafiki zangu watatu. Nianze na rafiki yangu wa kike Edna Lema, ingizo jipya hili. Edna, karibu Azam Sports 2.
Shukrani.
Uko vizuri?
Niko vizuri kama kawaida.
Anwar, umemkaribisha mgeni, lakini ukaaji wako si rafiki na kipindi.
Ah, niko vizuri kwa sababu pia Edna karibu sana. Kabisa kabisa. Eh?
Ukaaji wako ni rafiki zaidi na Edna.
Lazima tumkaribishe mgeni karibu. Mbona kama
Urafiki zaidi na Edna kuliko ni urafiki na kipindi.
eh?
Zingatia, huyu ameagwa, ameambiwa mama kazi njema.
Vile mbona naweka vikwazo jamani? Mbona naweka ukuta mapema?
Natoa tahadhari, huyu kaagwa nyumbani, kaambiwa mpenzi, kazi njema, Sasa ukaaji huo na huyu aloaga mpenzi kazi njema unaweza ukaleta mtafaruku.
Eh? Ah.
Tafadhali naomba funga mguu wako vizuri kidogo, kaa kiadabu, hii ni television yenye adabu.
Basi ngoja nigeuke hivi. Ngoja nigeuke hivi.
Namna hiyo barabara. Amiri Mhando, vipi? Uko sawa?
Salama kabisa.
Eh?
Nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Vizuri sana. Bwana, tuna mambo kadha ya kujadili, lakini jambo la kwanza ni ligi ya wanawake jana imefikia tamati. JKT Queens wanainua makwapa. Ili lazima ukitaka kuinua kunyanyua ile kombe lazima kwapa zitanuke hivi afu ndo ushike. Ushaona bwana? Ilibakia kidogo tu, unamjua Eto wa JKT astaafu bila kuinua kombe katika mashindano ya mpira. Mungu amjalia katika umri wala ila la salama. Jana Eto kainua kombe, alifurahi sana, unajua anakamwanya kake fulani hivi. Basi jana kalikuwa available. Edna Lema, ligi ya wanawake imefikia tamati, JKT Queens wanachukua ubingwa. Hebu tuambie kwa muhtasari, kwa sababu mwanamama ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake na umefuatilia mashindano haya. Kwa ufupi sana, nakupa dakika 2 ya kuelezea ligi ya wanawake ilikuwaje.
Kwa mtizamo wangu mimi kwamba naona ilikuwa ni bora kwa sababu last season ndo tulianza, lakini haikuwa na msisimko mzuri kama safari hii. Nimeona mwamko kwa mashabiki, wazazi pia ambao kwa watoto ambao wanacheza, wadau wa mpira, bila kuwasahau wadhamini Serengeti pamoja na TFF pia wamefanya kazi kubwa, kwa sababu naona tunaelekea kwenye upande kama ilivyokuwa kwa wanaume, kwa sababu naona watu sasa hivi wanajaa uwanjani, vipaji vipo vingi. Kikubwa tu ni kutoa sapoti kwa vijana ambao wanacheza mchezo wenyewe, nikimaanisha wadau pamoja na wazazi, kuwapa sapoti kuhakikisha kwamba mpira inakuwa kama ni sehemu yao ya maisha na ni kama kazi ambazo zinafanywa na watu wengine. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwasapoti kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Kingine ni kwamba changamoto zipo, kwa sababu watu wamekuwa wakifikiria kwamba labda football kwa wanawake ni uhuni, kitu ambacho sio sahihi, lakini watu wanaanza kuelewa kidogo kidogo na kuchukulia kama ni sehemu ya kazi au ni burudani kama ilivyokuwa kwa watu wengine. So mimi naamini baada ya miaka miwili mitatu itaingia kwenye masikio ya watu na kwenye vichwa vya watu kuhakikisha kwamba tunawapa support kama walivyokuwa watu wa kiume.
Asante sana Edna Lema. Edna Lema ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ile Morogoro inaitwaje?
Nimecheza Polisi Morogoro, nimecheza vijana ya Dar es Salaam, nimecheza Mchangani pia ya Dar es Salaam.
Ndiyo.
Ya, nimecheza national team.
Changani Sister. Kwa sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa Twiga Stars.
Yani mule mule, yani kwamba.
Vizuri sana. Huo ni utambulisho tu kuhusu dada yetu Edna Lema. Na Anwar Mkama, niambie nini siri ya mafanikio ya JKT Queens msimu huu?
Naam. Unajua Bin Zubeir tumezoea majeshi siku zote yani yamekuwa yakijiandaa vizuri sana kwa sababu waliangalia mlandizi walichofanya wenzao na wenyewe wakafanya kitu ambacho wakaongeza zaidi, na tumekiona kitu ambacho walichokifanya, kwa sababu unaposhinda katika ligi mechi zote si mchezo. Kushinda mechi 14 si mchezo, kwa sababu unasafiri unakutana na timu ngumu, lakini bado timu imesimama. Kwa hiyo ni nidhamu kwanza ya wachezaji, nidhamu ya kocha, lakini pia nidhamu pia ya utawala wa juu, kitu ambacho ni kizuri. Kusema kweli mimi ligi nakubaliana na Edna kwamba ilikuwa ni ligi nzuri na ushindani umeongezeka. Japo changamoto ziko chache, na hasa changamoto ambazo nazoziona ni hizi timu ambazo nyingine kulikuwa kidogo na hisi kuna usimamizi sio mzuri wa fedha kutoka kwa wadhamini. Kwa sababu hata hapa tuna wakati tulidiscuss katika Sports AM, kuna moja ya klabu ilisema kabisa kwamba wachezaji wameshindia kula viazi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado TFF ina kazi, lakini pia wenzetu kina Somoe ambao ndo katibu mkuu wa upande wa wanawake chama cha soka wanabidi waangalie kuzifundisha hizi timu usimamizi mkubwa wa fedha wanazopata kutoka kwa wadhamini. Kingine cha mwisho kabisa ninachokiona ni kwamba lazima tuisifu TFF kwa kuendeleza hii ligi, lakini pia kuifanya iwe juu, kwa sababu sasa hivi bidhaa ambayo FIFA wanaichukulia kwa hali ya juu kwa kiwango kikubwa ni soka la wanawake. Kwa hiyo lazima tuangalie, kwa sababu wanawake ndio wengi Bin Zubeir, hatuwezi kukataa hilo. Hawa ndio wengi katika nchi yoyote duniani na wanavutia.
Na wanavutia.
Hilo ndio muhimu.
Amiri Mhando, timu za jeshi kupokezana taji la ligi ya wanawake katika misimu miwili ya kwanza inamaanisha nini?
Kama ambavyo alitangulia kuzungumza Anwar kwamba wenzetu wamewekeza, lakini zaidi niseme kwa mfano katika hii ya sasa hivi ya JKT Queens uwekezaji wao ulikuwa mzuri, yani uligawanyika kwa sababu una wachezaji ambao walikuwepo wazoefu, lakini wakachukua hii ya miaka miwili iliyopita ile Tanzanite ya kina Sherida Boniface Ingawa hakucheza sana kwa sababu alikuwa majeruhi, lakini ni aina fulani ya wachezaji ambao mchanganyiko, yani unakuwa na kikosi cha wale ambao ni wazoefu lakini wakachanganya na damu changa, matokeo yake ndio hayo yaliokuwa yamejitokeza. Lakini pengine kwa kuongezea ni kwamba inaweza ikawa sasa funzo kwa klabu zetu nyingine sasa, hasa zile kubwa ambazo zina majina makubwa, kwamba tujifunze kwenye, yani tusiwe tunashiriki kisiasa zaidi, kwamba tuna timu ya mpira wa miguu inaitwa jina fulani, lakini kiuhalisia huwezi kuamini kwamba ile timu ni moja, yani inasimamiwa na hiyo klabu ambayo ina jina kubwa. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa timu za jeshi na zaidi, lakini kikubwa tuwape sifa chama cha mpira wa miguu wa wanawake, kwa maana kwamba wamefanikisha kutoka kwenye mashindano yale ligi Bin Zubeir, unajua zamani ilikuwa inachezwa Kinondoni, ndio inajulikana kama ni ligi ya wanawake, lakini kutoka huko mpaka sasa imefikia katika hatua ya kuchezwa ligi ya yani katika ligi kuu, yani
Yeah.
Nyumbani na ugenini.
nyumbani na ugenini, watu wanasafiri wanaenda, vitu ambavyo vilikuwa hatuvitarajii kwamba pengine kwa miaka hii ya karibuni ingeweza kutokea. Kwa hiyo TFF pamoja na TWFA kwenye hilo wanastahili pongezi.
Nakushukuru sana Amiri Mhando. Nimalize mjadala kuhusu timu ligi ya wanawake wa kumuuliza Bibi Edna Lema. Mlandizi Queens, anguko kubwa sana kutoka mabingwa mpaka washindi watatu, tena wakizidiwa pointi nyingi, 22 na 30 ni tofauti ya pointi 8 na 22 na 40 ni tofauti ya pointi 18, na anguko kubwa sana ndani ya msimu mmoja. Nini kimebadilika pale katika kipindi hiki tangu mwaka jana?
Unajua nani Mahmud, unajua kwanza, unajua ligi inapoanza watu wengi wanakuwa kwanza, yani ikitokea kuna timu ambayo ina wachezaji wazuri inaweza kufanya vibaya, lakini ku maintain ile nafasi inakuwa ni ngumu, kwa sababu nimeona Mlandizi mechi zao nyingi nimeziona msimu huu hawakuwa vizuri. Pengine niseme tu kwamba sababu hapana, unajua
Ndio sasa tunataka tujue sababu ni nini. Kuna wachezaji wameondoka, mwalimu ameondoka kutoka msimu uliopita, Mlandizi tulioiona na Mlandizi ya msimu huu,
mimi naweza kusema ni ushindani umeongezeka, kwa sababu ukiangalia timu kama JKT au labda Kigoma Sisters, JKT wamefanya usajili mzuri kwa sababu wanachukua wachezaji, wanaahidi kwamba wakifanya vizuri watapata ajira. Kwa hiyo ni changamoto hiyo na ushindani ambao umeongezeka.
na Mlandizi hakuna ajira.
Mlandizi hakuna ajira, watu wanacheza.
Mlandizi ni timu ya jeshi, ni timu ya
Hapana, sio timu ya jeshi, ni timu tu ya kawaida, lakini pia ni kujisahau.
haina uhusiano na Ruvu Shooting.
Hapana, hawana uhusiano. Nafikiri kwa sababu wao wako jirani, labda ndio maana wanatumia uwanja wa Mabatini, lakini hawana uhusiano wote na Ruvu. Lakini ni kusema tu kwamba ni kujisahau kwa viongozi. Unajua labda pale baada ya kuchukua ubingwa wakaona kwamba sisi tumemaliza na hatuhitaji kitu kingine, hatuna cha kupoteza, wakaamua tu kucheza ile formality ile mradi tu ligi iishe.
Sawa, asante sana Bi Edna Lema kwa maelezo mazuri ambayo pia amesaidia kutusahihisha kwamba si kweli timu za jeshi zimepokezana taji la ligi ya wanawake. Hapana, msimu wa kwanza ligi ya wanawake ilikwenda uraiani kwa timu ya Mlandizi pale mkoani Pwani, ambao ni timu ya wananchi tu wa Mlandizi mkoani Pwani. Na kombe la Kagame, ama mnasemaje?
Haina tabu.
Eti haina tabu, tabu hivyo. Naanza na wewe mwenyewe Amiri Mhando. Simba ina mtihani mwepesi kwa Ports, sio?
Mwepesi kwa maana ya kishabiki, lakini kimpira wa miguu huwezi ukasema ni mwepesi Bin Zubeiry, kwa sababu hawa wa Djibouti si timu ambayo inatoka katika mataifa ambayo yapo juu kisoka, lakini pia timu zetu nazo kwa maana ya nao Simba kwa jinsi walivyoanza mpaka sasa, mi naamini bado walikuwa hawajakaa sawa sawa. Sasa sijui labda kwa sababu walianza na nguvu kubwa, baadaye ikashuka, kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nao wameonekana kwamba yani ile consistency haipo ile. Sasa sijui unauchukulia mtihani dhaifu kwa namna gani? Huwa mara nyingi hapo Anwar Mkama ana lugha yake atakuja kuizungumza vizuri, lakini naamini kwamba ni moja kati ya mechi ambazo wana mtihani, tuseme mwepesi, ila wana mtihani, wajipange, wanaweza wakafanya vizuri, wana faida ya mashabiki.
Unavyoona Ports wanaweza wakafika hata kwenye age ya Simba,
Naam, hawawezi kwa sababu kwanza watakuwa wana nani ya, kwa maana ya wanacheza,
watapaki basi.
inawezekana, lakini tusichukulie ni timu ambayo ina mwalimu, Simba ina mwalimu. Sasa sijui walimu watakuwa wana
Ports wana safu ya ulinzi ya kumzuia Meddie Kagere katika dakika 90, angalau goli moja asifunge.
Atazungumza Anwar, nafikiri uko vizuri.
Mimi nataka uzungumze wewe, na ndio maana naongea na wewe.
Bin Zubeiry, ninachotaka kukwambia
Ports wana safu ya ulinzi ya kumzuia Meddie Kagere.
nilizungumza mwanzo, ukizungumza kishabiki utasema Meddie Kagere, utazungumza Salamba, utazungumza nani na nani, lakini kwenye mpira wa miguu vitu hivi nafasi yake tuna kocha atatusaidia, lakini kwenye nafasi yake ya kiuhalisia,
Mwisho wa siku kwako wewe Amiri Mhando, Ports na Simba Sports Club, utabiri wako ni ukoje?
kwa maana sasa hiyo tunaingia kwenye kubashiri, si ndio? Simba wana nafasi kubwa, lakini sio nyepesi.
Asante sana. Edna,
Nakusikiliza.
umemsikia Amiri Mhando?
Yeah, nimemsikia.
Asante sana. Abdulrahman Mkama, Gor Mahia na Vipers, watu wanasema hii ndio robo fainali kali zaidi katika robo fainali za leo.
Naam.
Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli kwa sababu hapo unazungumza kwanza mabingwa wa Uganda Vipers, na unazungumza pia mabingwa wa Kenya ambao si tu mabingwa wa Kenya, wamepata ubingwa katika michuano pia hata mingine ya ambayo imehusisha timu za Afrika Mashariki, lakini pia ni timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, ina wachezaji wazoefu sana.
Kwa nini?
Ukiangalia kina Tuyisenge Mnyarwanda yule ambaye anaongoza safu ya ushambuliaji, lakini pia hata safu ya ulinzi imekaa muda mrefu. Kerr kocha huyu ameunganisha vizuri sana. Lakini pia ukiangalia timu ya Vipers kuna Serenkuma tumemwona mmoja kati ya wachezaji ambaye anaifahamu hata soka la Tanzania, na tunaona wachezaji pengine chipukizi ambao wana kasi sana, na kama unafahamu soka la Uganda ni soka la nguvu, la kasi, na wamedhihirisha hilo kwamba hii timu si timu ndogo. Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba itakuwa ni mechi ngumu kama tunavyotabiri, ila kitu ambacho nakiona kwa Gor Mahia hatujaona bado kile kiwango chake ambacho tulikuwa tunakiona siku zote. Ni kama kuna fatigue ama sijajua bado tatizo ni nini, lakini tumeona Gor Mahia amepata sare mara kadhaa hapa, na kitu ambacho nakiona inawezekana ni fatigue, na ndio maana kwa sababu hawa wanashiriki, tukumbuke michuano ya kombe la shirikisho. Sasa kiukweli ni kwamba bado sijaona soka la Gor Mahia, na ndio maana mimi leo kusema kweli naona kidogo nafasi ipo kwa Vipers kuliko Gor Mahia.
Kama ikitokea msimu ujao Real Madrid atarudi kwenye La Liga bila Cristiano Ronaldo, unatarajia nini?
Real Madrid. Unajua swala ni kujipanga kwa kocha. Swala si mchezaji. Hapa ni swala la timu.
Kama ikitokea msimu ujao Real watarudi kwenye La Liga bila Cristiano Ronaldo, unatarajia nini?
Na hawajasajili mtu yoyote.
Kama ikitokea Real Madrid wakarudi kwenye La Liga msimu ujao bila Ronaldo, unatarajia nini?
Natarajia Madrid kuendelea kupambana tu na kufanya vizuri.
Basi na Gor Mahia baada ya kumpoteza Meddie Kagere ndio anapambana.
Sawa, wamempoteza Meddie Kagere, lakini kumbuka Gor Mahia ni kweli kwa sababu wanacheza pacha, wachezaji pacha ambao hata kwenye timu ya taifa wanacheza pamoja.
Edna Lema.
Na hilo limeathiri kweli hii timu. Na Blackberry wanajitahidi sana, na Odhiambo, lakini bado kusema kweli kama nakubali na wewe Bin Zubeiry.
Ila kumbuka Blackberry sio leo tena. Edna Lema, nusu fainali ya kwanza ya Kagame Cup kutokana na mechi za leo, watarajia itakutanisha timu zipi na zipi na kwa sababu zipi kwa mtazamo wako?
Yeah. Mimi kwanza sio mtabiri kwa sababu mimi napenda nizungumzie kiufundi zaidi.
Ndio.
Amezungumza Amiri hapa kwamba watu wanaizungumzia labda robo finali ya Simba inaweza ikawa rahisi, lakini mpira una matokeo ya kikatili, kwa sababu huwa mimi naamini mpira ni dakika 90 na the way ambavyo utaperform ndio ambavyo utapata matokeo. Nimekusikia unasema kwamba wale Sport hawana labda mtu akumzuia Kagere labda asifunge goli, lakini nataka nikukumbushe, kwani tangu mashindano yameanza Kagere amefunga goli mbili, moja ilikuwa la penalti, jingine amefunga la kichwa, mechi iliyopita hakufunga. Sasa sioni kwamba ni mtu ambaye labda wakutisha sana kama ambavyo unavyomzungumzia. Anaweza kawa ni mfungaji mzuri, lakini anacheza na nani? Si unanielewa pointi yangu ninachomaanisha?
Na kusikiliza mwalimu.
Kwamba tension ya mechi kwanza,
Taratibu hicho kitu kidogo. Ukitingisha sana na endelea.
tension ya mechi ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu watu wanakuja pale uwanjani kuja kumwangalia Megi atafanya nini kwenye mechi kama hizi, na yeye anakuwa na pressure ya kupata matokeo na kufunga, kuhakikisha kwamba watu wanamkubali na usajili wake unakuwa ni sahihi kwa ambavyo yeye anavyofikiria. Kwa hiyo pressure inaweza kumfanyia akacheza chini ya kiwango au asiweze kufunga, inatokea kwa sababu kila mtu anatamani kuwa na mafanikio, lakini vile ambavyo mimi naweza kusema tu silaha peke yake haiwezi kusaidia kushinda vita bila kujipanga. Kwamba inawezekana ukawa una vitu ambavyo unahisi mimi nikienda kumwataki Bin Zubeiry nitamzuru, lakini huwezi kujua labda unaenda kumwataki labda Amiri amejipangaje, anaweza akakotea akakumaliza na silaha zako ukabaki nazo mkononi. Kwa hiyo mimi naamini tu ni kikubwa ni kuwa na discipline ya mchezo na kuhakikisha kwamba Simba wanaheshimu wapinzani wao na kuamini kwamba mpira ni dakika 90 na kutimiza majukumu ndani ya dakika 90 ili kupata ushindi.
Asante sana Mwalimu Edna Lema, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars na mchezaji wa zamani hodari sana kuanzia mkoani Morogoro hadi Dar es Salaam, timu mbalimbali Mchangani Sisters nini. Mimi nilikuwa napenda kuwa nacheza, kuwa nakimbia, kuwa napenda sana hasa kama
Kwa mguu wa kushoto
Kwa nini?
hasa kuwa nakimbia mimi niko
kwenye kamba.
Alafu Bin Zuberi, usiseme tu kwamba ulikuwa unapenda ninavyokimbia.
unapoondoka.
Unajua mimi kwanza katika ligi ya wanawake nimeweka rekodi kubwa sana, sema watu wengine hawajui. Mimi ni mchezaji ambaye kwanza nilikuwa mdogo wakati nimecheza ligi ya Kinondoni na nimekuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo. Alafu nimecheza national team.
Hiyo tuna hiyo mimi najua, sema sijasema hapa tu. Okay, tunakwenda kwenye mechi za kesho za kombe la Kagame.
National team nimecheza miaka 6 sijawahi kuachwa. Yeah.
Naanza na Amiri Mhando. Amiri, Azam na Rayon Sports.
Na
Hii ni mechi aina gani?
ni mechi ngumu. Mimi kwangu mimi ni moja kati ya mechi ambazo naamini kwamba zitakuwa ni burudani tosha, kwa sababu nimewaona Azam mechi zao, lakini pia nimewaona Rayo. Kwa hivyo kwa mazingira yaliyopo na ukiangalia namna mashindano yetu sasa hivi yanavyokwenda, naamini mashabiki watakaojitokeza kesho uwanja wa Taifa watapata burudani ya aina yake, kwa sababu Azam tumeona kwenye mechi zao kupitia kwa mchezaji bora wa vijana, mchezaji ambaye goli lake lilikuwa bora kwenye ligi kuu ya Vodacom, Shabani Idi Chilunda ameonyesha uwezo wa aina yake ambao pengine ingekuwa labda ni mchezaji wa nje, yani kwenye mashindano hayo labda ametoka nje, timu zetu saizi angekuwa anashika nafasi kubwa sana kwenye magazeti yetu, kwa maana kila siku tungekuwa tunasema bwana, leo ingeanzia kwenye labda Bin Zubeir online, huko Sports Online, kwamba wana Simba Yanga wanamtaka mchezaji fulani.
Wangekuwa wanacheza Simba na Yanga.
Kwa hivyo naamini itasaidia kwa maana kwamba yani ameleta kitu kipya kwenye Azam.
Unajua ameondoka lakini
Lakini mbona muandike lakini
Najua sawa, lakini naamini kwamba yani italeta kitu kipya kwa wachezaji wengine wa Tanzania, changamoto kwa wachezaji wengine.
changamoto.
Kwa hiyo nusu fainali ya kesho kwangu mimi Bin Zubeir naiona ni nzuri, kwa sababu pia Rayon wapo katika michuano ya kimataifa ambao ndio wako kundi moja na Yanga.
klabu bingwa.
Kwa hiyo hata watu wa Yanga wanaweza wakawa na kitu fulani kesho kwenda kuwaangalia wapinzani wao wako namna gani na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Mwisho wa siku matarajio ni yapi kwa wawakilishi wetu mbele ya wageni Rayon?
Tunaombea dua, lakini dakika 90 zitaamua.
Asante sana Amiri Mhando. Anwar Mkama, Singida United versus JKT, JKU ya Zanzibar. Hii mechi aina gani nayo?
Kwanza ni bahati mbaya kwa sababu timu za Tanzania zote zinakutana. Kwa hiyo ina maana sisi tunaondoa mwakilishi mmoja katika hatua inayofuata nusu fainali. Lakini ukizungumza kiufundi ni mechi nayo ni nzuri sana. Singida wameonyesha uwezo mkubwa na hasa wachezaji wao ambao wamewasajili. Tunamwona Hamid Kiombo amefanya kazi nzuri sana na hata kocha mwenyewe kocha mwenyewe naye tunafahamu uwezo wake kwa namna moja au nyingine, jinsi anavyopenda soka la kuchezea na anafahamu soka la Zanzibar kwa sababu anatokea Zanzibar. JKU nao si timu ya kubeza, tumeiona JKU ikicheza na Azam, moja kati ya timu ambayo unajua Zanzibar wanapenda sana kuchezea mpira, lakini kitu ambacho kidogo kinakuwa kinasumbua ni swala zima la nguvu, lakini kwa namna moja kuchezea mpira ni swala zuri, wana uwezo mkubwa wa hali ya juu. Kwa mimi natarajia ni kwamba Singida leo kuiona ikicheza ikifunguka zaidi, lakini pia kwa namna moja au nyingine Hemed Morocco kwa sababu anaifahamu soka la Zanzibar, itakuwa kazi kubwa sana kwa JKU kuweza kuikabili Singida kwa sababu kiufundi anawajua hawa uwezo wao kwa wapi. Unajua kama unatokea asili yako sehemu fulani, unajua sisi tunachezaje. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, lakini bado karata yangu naiona naipa kwa Singida kwa sababu mimi kusema kweli imenishangaza timu ambayo imepewa mwaliko katika dakika za mwisho na imerudi, bila shaka ilikuwa imelingana pointi sawa na Simba pointi 7. Sasa unaona si kitu kidogo, ni timu ambayo lazima uipe heko. Imempoteza kocha, imempoteza Coutinho, lakini bado imefanya kile ambacho tumekiona. Itakuwa ni mechi nzuri Bin Zubeir, lakini Singida bado naipa karata yangu kwamba inaweza kashinda.
Asante sana Anwar Mkama. Edna Lema, nusu fainali ya pili ya Kagame Cup ambayo itazalishwa na mechi za kesho, unatarajia itakutanisha timu zipi?
Kwanza ni hatua robo finali, sio nusu finali.
Edna Lema, nusu fainali ya pili ya kombe la Kagame ambayo itatokana na mechi za kesho, unatarajia Itazikutanisha timu zipi?
Yeah.
Yaani ni timu zipi zitashinda kesho?
Mimi kwa mtizamo wangu kwamba naweza nikasema nipo upande wa Anuari kwa sababu nimeona Singida wanacheza vizuri na msimu huu wamefanya usajili pia. Naweza kuzipa timu za Tanzania nafasi ya kuingia nusu fainali zote tatu. Timu tatu namaanisha labda Azam, Singida na Simba za nafasi kubwa, kwa sababu nikisema hivyo namaanisha kwamba Singida anakutana na JKU ambao ni Watanzania pia, lazima mmoja atoke.
JKU.
Kwa hiyo mimi naweza nikawapa nafasi kubwa sana Singida kwa sababu nimewaona wanacheza vizuri, lakini mechi ambayo itakuwa na ushindani, pengine tu hayo ni mawazo ya sisi mashabiki au watu wengine wadau. Tutegemee dakika 90 zinaweza ikawa na mchezo tofauti kwa sababu kila mtu anajiandaa kutokana na mpinzani wake. Kwa hiyo mimi naamini pia hata Azam wana mtihani mkubwa, pamoja na kwamba ni mechi zinachezwa nyumbani, kwa sababu Rayon ni timu bora na yenyewe Azam nao ni bora, lakini changamoto kubwa ni kwa Azam kwa sababu nimeona ina maigizo mapya mengi, kwa sababu wamefanya usajili na wachezaji wanataka kuwatumia kwenye mashindano yao. Kwa hiyo mimi naamini pengine inaweza ikawa ni mechi ngumu kwa sababu wanakuwa hawana utulivu wachezaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo lolote inaweza likatokea, lakini kwa upande wa Singida mimi nawapa nafasi.
Asante sana Edna. Na sasa tuzungumzie kombe la dunia. Amiri Mhando, mechi mbili za robo fainali za mwisho zimefanyika jana na hatimaye tumepata nusu fainali mbili za kombe la dunia. Hebu tuanze kwa kuzungumza mechi za jana, tukianza na mechi ya England dhidi ya Sweden. Amiri Mhando,
Nafikiri utabiri wa wengi utabiri wa mashabiki wengi wa Tanzania waliokuwa wanaipa nafasi kubwa England umetimia, kwa maana kwamba tangu mwanzo jana kwenye mchezo ule Sweden walionekana wameingia kwa ajili ya kujilinda zaidi na wala sio kushambulia. Kwa hiyo muda mrefu sana wakawa wanawapa nafasi wale England ya kufunguka mpaka wakina Maguire wanapata ile goli la kuongoza na hatimaye kupata goli lingine la pili. Kwa hiyo ni aina ya nusu fainali ambayo mimi nilitarajia pengine ingekuwa ngumu, lakini matokeo yake haikuwa vile ambavyo tulivyokuwa tunafikiria.
nini kiliwagharimu jana Sweden wakawa timu nyepesi tofauti na ilivyotarajiwa?
Mimi nafikiri ni aina ya uchezaji wao. Sasa sijui kama ni hofu au ni nini kiufundi, lakini ni aina ya uchezaji wao waliokuwa wameingia. Kwanza mwanzoni waliingia, walianza kucheza taratibu. Na katika ule uchezaji wao wa taratibu England wakaitumia fursa hiyo kupata bao la mapema ambalo naona kuanzia pale likawa kama limewachanganya kuweza kuendelea kupambana. Lakini pia England tofauti na michezo mingine, jana niliwaona wamecheza vizuri zaidi. Kuona yani ni watu ambao wanaonekana kama kweli ni timu hasa unaweza ukaifikiria inaweza ikafika mbali.
Asante sana Anwari Mkama, na wewe kwa mtazamo wako kuhusu mechi ya jana ya England na Sweden,
Mimi jana kusema kweli naungana na Amiri, lakini pia lazima tuwezi kuzungumzia kwamba kwa nini Sweden imefanya vizuri kutokana na umahiri wa Uingereza. Mpango mkakati ama game plan ya Gary Southgate, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza, ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Uingereza wanakubana, hawakupi nafasi uvuke 50 yako 50, yani uingie katika 50 yao kirahisi, wanakuzuia vizuri sana nusu yao.
nusu yao
Ukimwangalia jana Henderson amecheza mpira mzuri sana, pengine watu wanaweza kumwangalia Dele Alli, wanaweza kumwangalia Raheem Sterling, lakini mtu ambaye alikuwa ni msingi wa kuwazuia Sweden jana alikuwa ni Henderson na alifanya kazi nzuri sana.
hapo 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 kidogo, unakumbuka jana Raheem Sterling angekuwa mtu wa kwanza kufunga kwenye mchezo.
Naam.
Unakumbuka ile tukio ilikuwaje pale?
Unajua, labda ni mnukuu Alan Shearer. Alan Shearer anasema kwamba Raheem Sterling ana kila kitu, ana pace, ana mbio, ana kila kitu, lakini anakosa uwezo wa kufikiria. Kwa hiyo labda niongezee ni kwamba ni mchezaji mwenye kila kitu Bin Zubeir, pamoja na watazamaji, lakini ukiangalia maamuzi yake ya mwisho ndo tatizo. Jana ukiachilia mbali hiyo ambayo alikuwa wa kwanza kufunga, lakini kuna nyingine alikuwa anatakiwa ampe Harry Kane, akawa amechanganyikiwa, ampe Dele Alli, ampe Harry Kane, mwisho wa siku akataka kupiga captain wa Sweden akauondoa ule mpira. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni tatizo lipo, lakini lazima tumsifu huyu kocha. Hakuwa na mafanikio katika timu ya vijana, lakini amekuwa na mafanikio katika timu ya wakubwa, na pengine mimi Uingereza naiona itaweza kafika mbali ikaleta maajabu zaidi.
Wenyeji wameng'oka, Edna Lema.
Mimi naweza kusema tu labda Bin Zubeir, mimi niko tofauti kidogo na mawazo ya Amiri na yeah.
Kuhusu wenyeji sasa, tumehama kwenye nani England. Wenyeji Urusi wameondoka jana, wameng'olewa na Croatia.
Anaweza kusema tu kwamba tulitegemea hivyo kwa sababu Croatia wamekuwa na mashindano mazuri tangu mashindano yameanza, wamecheza vizuri na walideserve kushinda mechi ya jana. Pengine tu kuingia kwenye 120 ilikuwa ni kuwachelewesha tu. Lakini nikiangalia pia upande wa Uingereza naweza kusema wamepata bahati ya kupita njia ambayo ni rahisi, tofauti na wanakopita wa Brazil, labda Argentina, Ufaransa. Ukiangalia testi ambayo wamekutana nayo sio imara, kwa sababu angalia kwenye kundi ile ametoka mtu kama labda Ufaransa kutana na Argentina, labda Belgium na Brazil. Ukiangalia kwa upande ambao Uingereza anapita ni njia ambayo ni rahisi wao wamepita, ndio maana wamefikia hatua hii. Lakini kusema kwamba labda wana kikosi imara, wana kikosi cha kawaida, sema ni vile ambavyo approach ya mwalimu inawabeba wachezaji na majukumu ambayo wanapewa. Kuonekana ni timu ambayo inapambana, lakini haina watu wa kushtuka labda kusema kwamba wana mastaa wengi. Kwa hiyo
Naam, asante Edna. Sasa kwa haraka haraka, hebu tuzizungumze nusu fainali zitakuwaje? England versus Croatia, Faransa na Ubelgiji. Anuari, nusu dakika, sekunde 30.
Croatia na England kwa dakika chache, hizi ni timu ambazo zimekutana mara kadhaa na Uingereza inaonekana rekodi yake, japo draw imetawala sana, lakini Uingereza ipo juu zaidi ya Croatia. Lakini naiangalia Croatia ni timu ambayo inapambana, ina spirit, ina hali ya uzalendo na ndo siri ya Croatia kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikiangalia na Uingereza na kupambana, itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani, ya nguvu, kutumia nguvu sana, lakini pia hata uwezo. Kama Uingereza wakimwachia Luka Modric akiendelea kutamba pale katikati na akifanya yale ambayo anaweza kuyafanya, wamekwisha.
Wamekwisha. Edna, nusu dakika.
mimi kwa mtazamo wangu naona Ufaransa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri kutokana na kikosi alichokuwa nacho, na huku niko upande wa Anuari kwamba Croatia wako vizuri, naamini watafika fainali.
Amiri,
Mi Euro iliyopita ile Ureno alikuwa anaondoka, si timu ambayo ilikuwa inatabiriwa sana, ilikuwa inaenda kimkanda mkanda. Sasa naifananisha na kombe la dunia hili la sasa hivi, pengine England ilivyokuwa inatoka huko taratibu taratibu inaweza ikashangaza wengi. Bin Zubeir.
asanteni sana. Sasa tutumie dakika 4 za mwisho kwa kujadili usajili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambacho ni kipolo katika mijadala ya jana. Nadhani mnajua kwamba Yanga kwanza, taarifa zilizopo jana ambazo si rasmi, sababu Yanga anafanya mambo kimya kimya, imefanikiwa kuwasainisha mikataba mipya kina Juma Abdul Bio ndani na goalkeeper wale Beno Kakolanya na nini na nini. Lakini kubwa na tuzungumze hapa ni kurejeshwa kwa Deus Kaseke na Mrisho Ngassa katika klabu ya Yanga na pia usajili wa mshambuliaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaitwa Heritier Makambo anatoka Motema Pembe. Tunauzungumzaje usajili huu wa wachezaji hao wapya? Ngassa anarudi, Kaseke anarudi na Makambo anasajiliwa. Amiri Mwando, kwako huko.
Bin Zubeir, labda nikwambie kitu kikubwa kwamba usajili huo unafanyika baada ya tathmini. Yaani mtu hasajiliwi tu, ina maana kitaalamu unatakiwa usajili ufanyike baada ya tathmini. Mnaangalia kikosi chenu kipoje, wapi pana upungufu, timu ilikuwa inachezaje, nidhamu ilikuwaje, labda dakika 90 timu ilikuwa inafanyaje, dakika 120. Kwa hiyo ikiwa mnafanya usajili kwa misingi ya tathmini, tena ya benchi la ufundi, sio ya mtu tu kwamba anakaa wana Bin Zuberi, umeona mchezaji ulivyokuwa Marekani huko na nini, huo na mafanikio yake. Lakini usajili wa timu zetu mara nyingi huwa unafanyika kwa sababu ya msukumo wa media, wakati mwingine na msukumo wa mashabiki. Sasa kwa usajili wa Kaseke, Ngassa na huyo Makambo, naamini kama ni pendekezo la benchi la ufundi watakuwa wamesajili kwa sababu wana kitu wamekiona. Lakini kama itakuwa ni mapendekezo tu kwamba sasa kwa sababu upande wetu wa pili wamesajili Kaheza, nani Salamba, lazima na sisi tusajili mtu, itakuwa ni tatizo kwetu. Mimi naweza mchango wangu unaweza ukawa huo.
Anuari,
Kwa lugha nyepesi, na pengine mashabiki wa Yanga wanisamee, lakini huu ni usajili ambao unaonyesha kabisa pesa hakuna. Yaani kwamba Yanga wako dhaifu bin hali. Kwa sababu ukiangalia kama ni msukumo wa mashabiki
samahani kidogo, Kaseke alikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemeo pale Singida.
tegemeo, nakubaliana na wewe tegemeo.
Hajaachwa. Ina maana kumuondoa Singida hii lazima fursa.
Kutokuachwa Bin Zuberi haimaanishi kwamba pia ulikuwa tegemeo sana. Kaseke alikuwa ni mchezaji sawa, ni average wa wastani, si kwamba anaitisha sana. Amir amezungumza pressure mashabiki, pressure waandishi wa habari. Kaseke hazungumzwi kwenye vyombo vya habari. Ni Salamba alikuwa anazungumzwa, Kaheza alikuwa anazungumzwa, Kidogo Mohamed Rashid ambao Simba wamewachukua. Kwa hiyo huu ni usajili ambao unaonekana ni wa malikauli, yani kwamba Yanga fedha hawana. Sasa inabidi tuzungumze wale watu ambao tunawaweza na tunawamudu, na ndio hawa. Ukiangalia kocha tena wenyewe wamesema huyu ni mchezaji ambaye ameletwa na kocha, na pengine huwezi kujua labda malikauli pia imetumika pale kumleta huyu. Sasa unapozungumza
Wazee wa malikauli.
wachezaji watatu wa kuja kuibeba timu katika michuano, katika hali ambayo tunajua Yanga sasa hivi katika hali mbaya katika ligi ya kombe la shirikisho, ndio hawa tunawachukua.
Asante, asante sana Edna, wazee wa malikauli, wewe uko unasemaje?
Usije ukasema ziletee matatizo bwana.
Ishapita hiyo.
Mahmoud, mimi niko tofauti kidogo.
Ndio, na uko tofauti kweli. Endelea.
Unajua Yanga kwanza imepitia kipindi kigumu cha msimu uliopita kwa sababu
Una sekunde 30 Edna.
naweza kusema tu kwamba usajili wao, unajua tangu alipoondoka Simon Msuva, Yanga alikuwa hajapata winga ambaye ni tegemezi, wakafikiria kwamba
Winga tegemeo.
kumrudisha mtu kama Deus Kaseke au Mrisho Ngassa anaweza kuvaa viatu vya Msuva, na hatuwezi kusema kwamba hawezi kwa sababu ligi haijaanza na hakuna mechi yote ambayo amecheza. Pengine tuwape nafasi kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona, na Kaseke amekuwa na msimu mzuri wakati yupo Singida, labda anaweza karudi na makali yale yale akawasaidia Yanga Afrika.
Asante sana Edna Lema. Umeongea kitaalam, umesema tumpe nafasi, tuwape muda Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Lakini mimi nimeondoka neno moja tu hapa, wazee wa malikauli.
Malikauli.
Malikauli! Tusaidie, tusaidie. Talipana, talipana, wazee wa malikauli. Naam, Sports AM Julai 8, 2018 natia nanga kwa namna hii. Katika awamu ya kwanza tulikuwa na makala ya Nteze John Lungu ya mahojiano yaliyofanyika nchini Marekani, na awamu ya pili nikaungana na wachambuzi wangu Amiri Mhando kutoka TSN, magazeti ya serikali ya Daily News na Habari Leo na Sport Leo. Hali kadhalika kama kawaida tulikuwa naye gwiji wa Sports AM Anwar Mkama kutoka Mlimani Televisions na mwanadada Edna Lema, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania na kwa sasa hivi ni mwalimu wa timu hiyo ya taifa ya wanawake Twiga Stars. Kufikia hapa sina la ziada. Bin Zubeir na kuaga anasema tukutane tena wiki ijayo Jumamosi katika Sports AM nyingine.